So kitu ambayo inaitwa come and stay, unaona solution zake, mashida zake inatoka. Kitu ambayo inaitwa come and stay, unaona shida zake vile inatokea. Kitu ambayo inaitwa nini? Adolescent marriage ndio hizi hapa. Yaani watu wa adolescent marriage ambayo kesi yao wakiona za watu imefanywa kwa internet ijaenda faulu vizuri, hao pia wanaleta zao kwa internet. Ndio maana saa zingine tunasema ni setbook. Kwa sababu gani? Wewe umeona shimo, mwenzako umeingia kwa hiyo shimo, amevunjika mguu au ameumia. Wewe pia the same same thing, unaingia kwa hiyo shimo, unataka kuvunjike mguu umie. Yes, ingine aliingia kwa hiyo shimo amevunjika mguu. Wewe ukiingia kwa hiyo shimo utavunjika kila kitu, mkono, shingo, bega, kila kitu utavunjika. So huyu aliona za wao wenyewe ijaenda vizuri, ye mwenyewe analeta zake kwa internet, ambao kitu ambao kama mimi nakwambia hizi vitu ambao wanatuambianga hapa ni marriage. These people are not marriage because kama wameoana na shida kama hizo imetokea, na kama uko na wasiwasi na bibi yako, iko the process. Wakati wewe ulikuwa umeoa, ulipata process gani? So ulienda kwenyu nyumbani ukaeleza mama yako na baba yako, kama uko nayo wako hai, kama wana umeeleza wale ambao wako hai, sawa. Ya pili, after that wazazi wako wakasema tutaenda kwa msichana, wakaenda kwa msichana, wakasikizana, ukapewa msichana, ukapanga harusi zenyu au ukapanga nikaa zenyu, ikasemekana tufanye kanisa au imesemekana tufanye fulani ni ya mila au imesemekana tufanye ya serikali. Umefanya process, uko nayo mpaka uko na certificate. Je, ukikosana au kama uko na wasiwasi, kama uko na shida, so put that's the process, follow that process ambao ulifuata kupata bibi. Lakini hii mpango wa kando ambao unatuletea kwa social media, hii mambo ya come and stay ambao unatuletea kwa social media, hii mambo ya dating unakuja tuletea kwa social media, hizo vitu ni mavi, hizo vitu ni uchafu, hizo vitu ni malaya, na mimi nitakuwa naendelea kusema hiyo lugha. Wewe kama unaona kusema hizi vitu nyinyi mnafanya ni ukahaba, si uachane nayo. Kwani marriage gani unaweza kuwa umemarriage mtu uko na watoto ambayo umekaa nayo hapo 5 years, 10 years na huna certificate ya kuonyesha huyu ni bibi yako, hauna certificate ya kuonyesha huyu ni bwana yako? Wacheni upuzi, wacheni ufala. So unadhani the social media ni pale ambao unatekeleza mambo ya nini? Mambo ya marriage. Nyinyi kama uko serious na marriage, wacheni kuharibia marriage jina. Watu kama Ayub hapa na huyu mwanamke anaitwa sijui Rose, sijui anaitwa nani, sijui yeye anaitwa sijui na gani, I don't know their name. Wanaharibia jina ya marriage, wanaharibia wale ambao iko ndani ya marriage. Hii yao si marriage. Hii yao ilikuwa ni come and stay. Hii yao ilikuwa ni dating. Hii yao ilikuwa ni kuja tuishi. Hata kama umeisha 6 years, umeisha 20 years, uko na certificate ya kuonyesha this is your wife or this is your husband. Hawana certificate yote kuonyesha huyu ni bwana yake au huyu ni bibi yake, na wafanya watoto wamepata hapo. Kesi hii imekitokea, wanapita kwa social media. Unapelekea mtu social media kesi yako, yeye mwenyewe ameoa, amejua jukumu ya nini, au yeye mwenyewe anaishi kama hii yenyu. Kama uko na shida ya marriage yako, hauna pastor ambao alishika ndoa yenyu, hauna elders, hauna wazazi, hao ndio watu wa kwanza kupata solution. Hao ndio watu wa kwanza kukalisha nyinyi chini. Hao ndio watu wa kwanza kusikiza shida zenyu. Hao ndio watu wa kwanza mambo kama hizo kufika kwao, si a stranger. Kama umeenda social media kuonyesha familia yako social media, iko kitu unataka kwa social media utapata huko. Yes, umeenda kwake ku nini, kusolve shida zako. Amesolve wangapi? Umeona imefaulu? Umeona wangapi imeanguka? Usione mwenzako umeingia kwa shimo, wewe pia unataka kuingia kwa shimo. Wanaume, please wake up. Wacheni kukua fala wanaume. Unakuwa fala sana. Wanaume unakuwa fala sana. Haya, fala ingine, huyu sasa huyu hao wamekuja kusema hapa mtoto ameibiwa. Huyu mwanaume ameenda akachukua mtoto kwa mwanamke bila mwanamke kujua, ni ameiba mtoto. Ajui hiyo kesi inaweza mfunga? Hata kama mama yake ni mlevi, hata kama mama yake ni jambazi, hata kama mama yake ni mkora, huyo mtoto bado yuko na right kukaa na mama yake. Hajafika umri ya kuachana na mama yake.
Hawa watoto niliona ni wadogo, kama ni mwaka nyingi ni 3 years. Hiyo 3 years bako ako under mama yake, bako ako chini ya mama yake, bado mama yake ndio anafaa mulishe huo mtoto mpaka huo mtoto anafika hiyo umri ambao kulingana na sheria ya nchi inasema. Huyu jamaa anafaa afungue kesi, ameiba mtoto, hata kama mama yake ni mlevi. Hiyo muda zote amekaa na huyo ulevi, mbona huku msitaki? Huyu kwanza anafaa ashikwe, awekwe ndani. Alipewa jukumu gani kuchukua watoto? Tutaprove aje yeye ni baba ya watoto? Hakuna certificate ya kuonyesha yeye ni baba ya watoto. Hana certificate yote. Huyu mwanamke pia ndo mjinga, hana akili. Kama hakuwa ni mtu akufikiria akili, huyu mwanaume angemweka ndani. Hata angekuja hapa kwa Director J kulia, kulala chini, kupiga nduru, kuongea nonsense, angeenda tu direct kwa polisi. Si mambo ya kuja Director J hapa. Kwani vitu zingine ya polisi unakujanga hapa kufanya nini kwa Director J? Kwani Director J ni polisi? Director J si polisi. Director J ni mtu ambao kufanya loyalty test. Hii si mambo ya polisi. Issue ya polisi unapeleka polisi. Issue ya familia yenu ikishavunjika unapelekea wazazi, unapelekea mapasta, unapelekea mashek. So upuzi tuwachane nayo. Tufanye vitu ambavyo iko na akili. Kama wewe umetoka kwenyu unaenda kuolewa, ujue unaenda kwa mtu ambao hujui tabia zake, utajua huko ndani. Kama wewe umetoka kwenyu unaenda kuoa, ujue unaenda kwa mtu ambao hujui tabia zake, tabia zake utajua ndani ya ndoa. No, ujue chochote itatokea hapo ndani, utafight nayo. Usirun for the shida, usikimbilie shida, face the problem. Kwa sababu hii kitu ya story yao nikisikiza hawa watu ni utoto. Hii ni utoto. Hizi ni mambo kama nasikia kama ni mambo ya university, mambo ya secondary. Hii si mambo ambao watu wameoana, ambao wamekaa kwa ndoa, wanajua ndoa ni nini. Hao kama mtu ameoa anaenda kwao Tanzania, anawacha bibi yake hapa, sigeende na yeye. Hao kama watu wameoana, wako na shida, wanaleta kwa social media. Kwani social media ndio waliolesha? Kwani Director J ndio waliwaunganisha? Hii ni ufala ambao wanafanya. Like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV.